Alhamdulillahi alladhi tahammada hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Aisha Hassan Mohamed, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa udaktari katika chuo cha KUHAS Bugando. Nimeambatana hapa na daktari mwenzangu Dr. Fatma Ismail, atajitambulisha mwenyewe. Tunawaletea mada ya afya. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Fatma Ismail Nassib. Kama nilivyotangulia kutambulishwa, kubwa naweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kutuwezesha leo kuwa hapa na kufahamiana na nyinyi. Kwa kweli imekuwa faraja kubwa, mashallah. Nilikuwa nawasikia Kibara, alhamdulillah, leo mmewaona. Tutazungumza wote leo. Mada iliyoko mezani ni afya. Tunaposema afya tunazungumzia uimara, afya ya binadamu, sawa? Afya ya binadamu. Tunapozungumzia afya ya binadamu tunaangalia uimara wake wa akili, mwili, kijamii na yeye kuwa mbali na magonjwa. Huyu binadamu ndo anakuwa ana afya, sawa? Huyu binadamu ndo anakuwa ana afya kama yuko mbali na magonjwa. Lakini kinyume cha kuwa na afya ni kuwa mgonjwa, si ndio? Kinyume cha kuwa na afya ni kuwa mgonjwa. Na kitu gani kinaupa mwili afya? Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia chakula, si ndio? Tunakula ndo tunajenga mwili, tunapata afya, si ndio? Na chakula kilichokusudiwa hapa kilikusudiwa chakula bora, sawa? Sio bora chakula, chakula bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba kwa malengo, si ndio? Na yapo mengi aliyotuamuru, na moja alilotuamuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Abasa aya ya 24, falyanzur insanu ila taami, kwamba amemwamuru mwanadamu aangalie chakula chake, kwa sababu chakula ndio kinachojenga mwili, chakula ndio kinachoupa mwili afya, sawa? Katika ulimwengu wa sasa hivi kuna watu wanaishi wanategemea nutrients kutoka yani wanategemea nutrients kwa Kiswahili, wanategemea virutubisho kutoka sehemu zingine, either wanadepend kwenye madawa haya ya kizungu, umeona eh? Lakini chakula kinaweza kikawa ni tiba kubwa kama tukipata, yani tukila chakula katika mpangilio wake. Kwa hiyo leo mimi nitapenda kuwashirikisha nyie ndugu zangu ni namna gani tule chakula chetu ili kuboresha afya zetu. Sawa? Unapokula chakula kizuri unajikinga, yani lishe nzuri, lishe bora inakukinga wewe na maradhi. Maradhi yako mengi, tunasikia kisukari, tunasikia pressure, tunasikia sijui tezi dume, tunasikia mwanaume anakosa nguvu, mwanamke anakuwa na hormone imbalance, Kiswahili chake, yaani mzunguko wake wa hedhi unakuwa haueleweki, sawa? Na maradhi mbalimbali yanatokana na lishe Mbovu. Chakula kiko katika makundi mbalimbali. Tuna chakula cha jamii ya wanga, tunafahamu, si ndio eh? Tuna chakula cha jamii ya wanga, tuna chakula cha protein, tuna chakula cha mafuta, tuna chakula cha mboga mboga, si ndio? Tuna matunda, tuna nini jamani? Wote tumesoma hapa, hata mtoto wa darasa la tatu anajua. Tuna nini kingine nilichosahau katika hizo? Madini chumvi, si ndio eh? Kwa hiyo vyakula vyote hivi vinahitajika mwilini kwetu, lakini vinahitajika katika portion inayostahiki. Ukila chakula kikiwa katika mpangilio mzuri kama unavyoelekezwa, basi afya yako inaweza ikaimarika kupitia chakula unachokula na ukajiweka mbali na haya maradhi tunayoyasikia. Staili yetu ya maisha imeweza kuchangia sisi kujiweka riski kupata, yani kujiweka kwenye kujiweka kwenye riski Kiswahili jamani,
Kwenye hatari.
kujiweka kwenye hatari ya kupata maradhi, sawa. Kwa hiyo kuna mifumo ya maisha tunayoishi ambayo inaweza ikatupelekea sisi tukapata hizo visukari, hizo vipresha ama vitambi. Kuna watu wanaenjoy kuwa wanene na vitambi, tunadhani utajiri eti kwamba amepata pesa bwana, amepata kitambi, maskini mkubwa ule, hana afya. Sawa jamani. Kwa hiyo tutajenga miili yetu kupitia chakula. Na chakula, unakula chakula gani? Tunaishi kimazoea. Yaani tumejikuta sisi tunaishi kimazoea. Tumezoea kwamba nikiamka asubuhi lazima ninywe chai, hata kama hujasikia njaa, yani unakula kwa sababu tumesema asubuhi tunywe chai. Chai yenyewe tukinywa tunakula na kiporo cha wali, tumejaza sahani, si ndio eh? Na maharage kama yalibaki kidogo tunaweka eh? Haya, mchana tumezoea saa ngapi? Saa 8. Yaani pale asubuhi umepiga pleti kikombe cha chai, umetia sukari kweli kweli, si ndio eh? Tamu! Alafu na wali pleti kubwa umejaza. Mchana tena mida kama ya saa 8 umeshasikia njaa tena, si ndio eh? Unakuja ugali pale sasa. Ugali unakuwa mkubwa afu mboga ndogo, mboga yenyewe maharage kidogo au vidagaa kidogo, afu ugali mkubwa kweli kweli. Jioni jioni pale ujiendaenda mtaani pale kuna mahindi ya kuchoma, si ndio? Unakula. Ndio maisha yetu, si ndio eh? Usiku tena tunakuja tunakula tena wali, ndio maisha yetu, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa staili hii ya maisha tumejikuta kwamba tunadhoofisha afya zetu. Yaani tunajiweka katika riski ya kupata magonjwa kwa sababu kwanza tunakula ovyo ovyo. Kiafya upashwi kula ovyo ovyo. Unapashwa kula kwa mpangilio. Sawa jamani? Yaani kiushauri unaambiwa kwamba ule unaposikia njaa, sio unakula tu yani kwa matamanio. Yani unajua kuna ile kula kwa matamanio, si ndio eh? Yaani umeshiba kabisa, umetoka nyumbani umekula kabisa umeshiba. Ila umepita pale dukani kwa Mangi umeona keki, si ndio eh? I say hamu ya keki, ila umeshiba, si ndio? Unanunua ile keki ina sukari nyingi na yenyewe unakula. Keki inaniganiga eh? Lazima umwambie akupe na soda, si ndio? Ushushie. Unajikuta kwamba unatumia kiwango kikubwa sana cha sukari ndani ya siku kuliko hata kiasi ambacho mwili unahitaji. Hivi vyakula vyote vipo, Lakini kiafya tunasema kwamba kuna essential nutrients na non-essential nutrients. Tukisema essential nutrients ni zile nutrients ambazo mwili unahitaji. Mwili hauwezi ukazizalisha kutoka sehemu nyingine. Sawa? Unaweza ukazipata kwenye aina fulani ya vyakula na unavihitaji, ni lazima ule vile vyakula. Sawa? Lakini katika haya magrupu ya vyakula niliyowatajia, hizi carbohydrate, hizi wanga, protini, sawa? Kwa hiyo kuna essential foods na non-essential nutrients. Tukisema vyakula vya wanga, vyakula vya wanga vina include eti vyakula vya wanga vina include nini?
Mchele, mahindi, viazi, mihogo.
Mihogo. Sawa jamani, vyakula vya wanga, vyakula vyote vya jamii ya ngano ni wanga. Vyakula vya ngano, upo uji, si ndio? Upo uji wa ngano, zipo chapati, yapo maandazi. Vyakula vya mfano wa viazi, miogo, magimbi, hii yote ni wanga, si ndio? Mchele, mahindi, maharage, ila maharage yana protini kiasi. Sawa? Yaani kuna vyakula ambavyo unakuta vina nutrients kinaweza kaa, ila hizo nutrients nyingine inakuwa inaizidi. Yaani chakula wote tunapima kwa calories, energy yake imebeba energy kiasi gani. Sawa? Carbohydrates, wanga, unakuwa una energy kubwa. Una nishati, yani nini hizo wanga zina nishati, kiwango chake ni kikubwa. Sawa? Lakini namna inavyomeng'enywa ndani ya mwili, yani umeng'enywaji wake ndani ya mwili una take action kwa haraka. Sawa? Yaani wanga, ukila wanga, absorption yake kwenye damu, kufyonzwa kwake kwenye damu, sawa, kunafanyika kwa haraka, sawa? Ukilinganisha umeng'enyaji wake ni wa haraka ukilinganisha na vyakula vya protein au vyakula vya mafuta. Kwa hiyo unajikuta labda umekula wali, yani mmeng'enyo wake hauchukui zaidi ya masaa 3. Ukila wali, sawa, au kila chapati au jamii ya wanga, vyakula vya jamii ya wanga, ndani ya masaa 3 4 unasikia njaa, kwa sababu kwenye utumbo mdogo ndo zile nutrients zinafyonzwa kuingiza kwenye damu. Sawa? Kwa hiyo vyakula vya wanga vinafyonzwa moja kwa moja. Sawa? Lakini vyakula vya protini, vyakula vya jamii ya protini vyenyewe unapomaliza kula vina uwezo, yani mpaka vimeng'enywe virudi kuja kwenye mfumo wa damu, vinachukua muda. Unaweza ukakaa masaa 6 mpaka 8. Na kiwango chake cha nishati kiko ni kikubwa na kinatunzika ndani ya mwili ukilinganisha na wanga. Sijui mnanielewa? Sasa watu wa afya ya WHO ika classify kwamba wanga ni non-essential nutrients. Ni chakula lakini sio kwamba mwili ukikikosa hauwezi ukafanya nini? Hauwezi ukasurvive. Ila mwili ukikosa vyakula vya protein, ukikosa vyakula vyenye minerals and vyenye minerals, tukisema minerals tutazipata kwenye mboga mboga, kwenye matunda, si ndio? Tukikosa hivyo tunajipelekea hata kupata magonjwa ya nini, ya lishe, si ndio? Kwa hiyo na vyakula vya wanga ndio most sisi tunatumia, na tunatumia katika kiwango kikubwa zaidi ambacho kinaathiri sana afya zetu.
Ambacho nilipenda kushauri leo baada ya kupitia baadhi ya vitabu, kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Boaz Mkumbo. Kwa kweli amenifumbua macho. Mimi mwenyewe nilikuwa mroho sana wa wanga. Nimepunguza kwa 95%. Kuacha ni ngumu kwa sababu ndo mazingira ya maisha yetu, si ndio? Lakini nimepunguza 95%. Natamani niweze kuacha kabisa, lakini hamna namna. Yani kuna wakati hamna namna. Ila nimepimia asubuhi nilikuwa na, yani kwanza nilikuwa kwa siku nakunywa soda hata 3 4, ila nimeacha kunywa soda kabisa baada ya kugundua athari ya sukari nyingi ndani ya mwili. Uzalishaji wa sukari nyingi ndani ya mwili unaichosha kongosho, inatoa, kuna hormone fulani inaitwa insulin. Sawa? Hii hormone ndio inayosaidia, ndio inayotambua, yani mtu unapokula chakula chochote unachokula, yani mzunguko wake wote vyovyote, iwe ni lipids, iwe ni vyakula vya mafuta, iwe ni vyakula vya protein, iwe ni vyakula vya wanga ambavyo tunaviita starch, si ndio? Mzunguko wake wote wote mwisho wa siku inakuja kuwa nini? Kuwa sukari. Sawa? Yaani sukari ile ndio ina be absorbed kwenda kwenye nini? Kwenye damu. Sawa? Kwa hiyo kile ambacho, yani chakula ambacho unavyokithirisha kula wanga, unaifanya kongosho izalishe sana nini? Izalishe sana insulin. Lakini pia unaichosha, yani ikikaa inazalisha kwa muda inachoka, si ndio? Hata mashine si inachoka eh? Hivi hii fan tukiwasha non stop, yani auipumzishi, yani umeipumzisha dakika 2, itamaliza miaka 5, obviously itakufa, si ndio? Kwa hiyo same same hivyo hivyo, ukishughulisha sana kongosho huwa inatoa ile homoni ya insulin. Maanake ile homoni ya insulin inatoka inapotambua tu kwamba kuna chakula kimekuja. Sawa? Yaani unapokula tu chakula chochote, ile ina detect kwamba kuna chakula kimeingia, nizalishe insulin, insulin iende ikachange zile nini kwenda kwenye glucose, kwenda kwenye damu. Sawa? Kwa hiyo kutokana na kwamba ulaji wa vyakula vya jamii ya wanga vinawahi kuleta njaa. Kama vikiwahi kuleta njaa, mean that utakula sana, si ndio? Yaani utaongeza intervals za kula. Badala ya kula milo miwili au mitatu, utakula milo minne, mitano, sita mpaka saba. Hiyo milo unaweza mkasema hatuwezi kufikisha mitano, si ndio? Lakini tunazifikisha kwa sababu gani? Ndio nimetoa mfano ule mara ya kwanza kwamba umetoka nyumbani, umekula kweli kabisa, umeplate, umepiga, umeshiba, si ndio? Lakini utafika tena utaona kitu fulani, utakitamania, utakila, au utakaa baada ya muda kidogo tu unasikia njaa. Kwa hiyo unakaa unaishughulisha nini? Kongosho izalishe ile nini? Izalishe. Ndio tunasikia maradhi kama nini? Maradhi ya kisukari. Mtu anapata kisukari. Na sasa hivi kisukari tulikuwa tumekalili zamani kwamba kisukari wanapata watu wazima, si ndio? Ila sasa hivi mpaka vijana wadogo wapo wanaopata kisukari kutokana na mfumo mbovu wa ulaji wa chakula. Kwa hiyo leo in summary, kwa summary kidogo kabisa, tutaangalia ni namna gani tupangilie chakula chetu vizuri ili kuweza kuboresha afya zetu. Tuko sawa lakini? Kwa hiyo magonjwa ya lishe yako ya namna nyingi kama tulivyoona. Kuna magonjwa ya moyo tunasikia, si ndio eh? Magonjwa ya kisukari, mili mikubwa, vitambi. Eti wanaume tuambiane, kitambi ni utajiri au ni magonjwa? Na unapopata kitambi ukienda wanakuambia ufanye mazoezi, si ndio? Unafanya mazoezi lakini kitambi hakipungui. Unajua kwa nini hakipungui? Mazoezi yanajenga mwili, mazoezi hayakupunguzii wewe unene. Sawa? Mazoezi yanakuimarisha mwili, mwili uwe na Nguvu. Yaani kama chakula kinavyokuimarisha basi na mazoezi ndio yanavyofanya nini? Yanavyokuimarisha. Kwa hiyo ili uboreshe afya yako, wewe mwenye kitambi, wewe mwenye unene usioeleweka, sawa? Kuna wanene ambao afya zao ziko vizuri japokuwa ni mnene ila yuko fit. Hamisi, si eti? Kwa hiyo suluhisho, yani unaweza ukahangaika sana. Ndio ile ukipata kisukari, ukipata magonjwa ya pressure, ukienda hospitali wanakwambia ndio umeugua maisha, si ndio? Kama umepata maradhi ya maisha na hauto pona, yani wewe utaingia kwenye dawa, ni dawa, ni dawa, ni dawa maisha yako yote. Ila suluhisho lipo. Badilisha mfumo wako wa chakula. Utapona pressure, utapona kisukari, utapona hayo maradhi ambayo unaambiwa hayatibiki. Hayo maradhi ambayo tuna depend kwenye dawa. Umezeeka, magoti yanakuuma, miguu uelewi, si ndio eh? Ukienda hospitali unaambiwa ute umepungua, vitamins hauna, si ndio? Unapewa multivitamins za kutosha kila mwezi, yani kidonge kimoja kila siku, kila mwezi ukimaliza dozi unafuata nyumbani, unafuata hospitali, si ndio wazee wangu? Unakuwa dependent wa dawa, ambapo na penyewe sio nzuri sana kutegemea madawa, ila seriously kabisa kama utaboresha namna ya ulaji wako wa chakula, basi itakuwa tiba kwako. Tusichukulie mzaha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiamuru. Sawa? Yaani Allah amekwambia na mtazame chakula chenu, unakula nini? Katika chakula kuna tiba. Ukikitumia chakula kama dawa kitakuokoa wewe usije, yani ukiwa unakula chakula ukiwa na afya, kula chakula kama dawa, usije ukasubiri ukaugua ukaja ukala chakula kama dawa, maana kitakukera, si ndio? Kwa hiyo tubadilishe, cha kwanza kabisa tubadilishe mfumo wetu wa maisha. Tusile tu ovyo ovyo. Tule tunaposikia njaa, na ukila ule ushibe, sio ule upoze njaa ili baadaye uje ule tena na tena na tena. Kula chakula kizuri, kula ushibe. Na chakula bora ni kile ambacho kime combine aina zote za vyakula. Sawa? Chakula ambacho kimejumuisha aina zote za vyakula. Yaani ukiweka sahani yako mezani unaweza kupata zile nutrients zote tulizozitaja. Wanga sio chakula tunachokitegemea sana mwilini kama tulivyokichukulia sisi. Kwanza tunapaswa tukitoka hapa tuwe na ufahamu wa kwamba chakula cha wanga huwa ni kitamu sana, si ndio? Yaani huwa ni kitamu, kinakupa hamasa ya kuendelea kula zaidi na zaidi na zaidi. Pakua wali maharage hapa unaweza ukapakua hata sahani tatu, si ndio? Kwa utamu wake ule, si eti? Lakini sasa unakuwa unakula chakula kina calories nyingi, yani kina nishati, unakula nishati nyingi ambao yani kula kile ambacho mwili unahitaji. Sawa? Unapokula chakula kingi kupita maelezo, ile glucose ile zinaenda kutunzwa. Ndio unaona mtu anakuwa mnene, si ndio? Anakuwa mnene, anakuwa na kitambi, anakuwa mzito, si ndio eh? Ni kutokana na kwamba anakuwa anakula chakula ambacho kinazidi mahitaji yake ya mwili. Mnaelewa si eti? Yaani mtu anakuwa anakula zaidi ya mahitaji yake ya mwili. Kwa hiyo ndo kile kingine kinaenda kujihifadhi kwenye hizo sehemu zingine za mwili, zinakuja zinamletea nini? Zinamletea shida. Kwa upande wa, yani kwa swala la kiafya tunasema kwamba Umepakua chakula chako, sawa? Yaani sahani yako, basi chakula cha jamii ya protini, chakula cha jamii ya mboga mboga, sawa? Matunda ndio iwe portion kubwa kuliko nini? Kuliko hii nini? Kuliko wanga, sawa? Ambapo sisi maisha yetu ni kinyume chake, si ndio? Sisi maisha yetu ni kinyume chake. Kwa hiyo tujibadilishe, sawa jamani? Yaani kama kweli tunazipenda afya zetu, tubadilishe mfumo wetu wa ulaji. Vyakula vya protini vinaweza vikawa vina gharama kubwa, ila ukila vyakula vya protini, vyakula vya protini ni kama eti mfano vyakula vya protini ni kama ndio, maharage, Nini? Ndio, chipsi hamna hapa chokoro. Vyakula vya jamii ya protini,
Mayai.
Karanga ni fats, ina protini pia
Na mayai pia.
Lakini hizo protini zote tulizozitaja, sawa, hizo protini zote tulizozitaja zina carbohydrate pia, sawa. Ndio maana tukasema carbohydrates ni non-essential nutrients, kwa sababu hata hizi jamii zingine za vyakula carbohydrate imo, sawa. Mchicha, spinach, vote hivyo vina, yani kuna wanga pia, sawa. Kuna minerals nyingi mule, lakini pia kuna nini? Kuna wanga, kuna. Kwa hiyo kiushauri, tukiweza tukitaka tupambane na tusihangaike na maradhi haya, maana tunasema kwamba magonjwa ya moyo. Unajua bora ukaijali afya yako kabla ugonjwa hujakufika, si ndio? Ukiugua pressure unaambiwa usile vyakula vya mafuta, si ndio? Usile vyakula vya mafuta, unawekea restriction ya vyakula vingi vingi, si ndio? Ukiugua kisukari cha kwanza unachokatazwa kula ni kitu gani? Usile wanga, si ndio? Kuna mgonjwa wa kisukari humu ndani? Allah alinde. Kuna ambaye anaumwa kisukari humu ndani? Atupe tu mfano. Yumo? Mwenyezi Mungu atuhifadhi na huo ugonjwa, sio mzuri sana. Unaambiwa usile wanga kwa sababu yani wanga wenyewe ndio sukari yenyewe. Sawa? Wanga wenyewe ndio sukari yenyewe. Kwa hiyo unapokula too much of wanga unaishughulisha sana kongosho. Lakini sukari ina madhara mengi ndani ya mwili. Ikijikusanya sana ndani ya mwili inakuletea vitu vingi, si ndio? Utaongezeka uzito, utakuwa mvivu mvivu, si ndio? Ukiwa mvivu mvivu nje unalalalala tu, si ndio? Umetoka kula futari ya miogo hapa na nandi, tunajisikiaje? Usingizi usingizi, si eti? Sasa ule usingizi usingizi sio tu machoni, yani mpaka kwenye akili. Athari inaenda mpaka kwenye ubongo. Sukari ina athari kubwa sana kwenye ubongo. Sijawahi kwenda nchi za nje, lakini ni watu wanaojali sana afya zao. Tunaangalia movie jamani. Wakorea tunawaangalia. Ulishagaona meza yao ile. Akiweka meza yake pale, anakuwa na kabakuli kamoja ndo kana wali. Alafu kadogo kupita vibakuli vingine, si ndio? Ana mboga za namna nyingi kweli kweli. Yaani anaweza akawa na mboga za majani aina kama 3 4. Zile sio movie, ndo maisha yao. Lakini ndo watu wenye akili, ndo watu wanaovumbua vitu vingi, si ndio?
Kwa hiyo ulaji una play part kubwa sana hata kwenye akili na maendeleo ya watu husika. Sawa jamani? Kwa hiyo tukitaka tupate umma bora, umma wenye afya, tule chakula kizuri, tule chakula bora, kile chakula bora tulichoambiwa tule. Sawa jamani? Tupunguze matumizi ya vyakula vya wanga na ikiwezekana tuache kabisa. Na ikiwezekana tuache kabisa. Sisi ni wakulima, ila unalima matunda, unalima mboga mboga, unajikuta lakini hata mchicha hujaula, si ndio? Una mchicha shambani unavuna, unaenda kuuza, lakini hata mezani kwako haupo. Sio tamaduni za Kiafrika kukuta, ni familia chache sana ambazo utakuta kila chakula mezani kuna wanamboga mbili au tatu, na mboga ya majani, wana mboga, wana maharage, si ndio? Wanakula labda na kiugali kidogo, kile utakula ugali mkubwa, dagaa wachache, si ndio? Kwa hiyo tubadilisheni jamani mfumo wetu wa chakula, na afya zetu zitafanya nini? Afya zetu zitaimarika biidhnillah. Chakula ni tiba. Tunahangaika mahospitalini. Yaani kabla maradhi hayajakufika, hebu jisaidie wewe mwenyewe nyumbani kwako. Rekebisha chakula chako unachokula nyumbani ili unaweza kuona mbona ni gharama kubwa sana nikisema nile hivi vyakula, mbona nitatumia gharama kubwa sana. Lakini my dear, ukipata ugonjwa utaingia gharama kubwa zaidi kuliko ungekula vizuri tangu mwanzo. Ukipata maradhi kama ya pressure, ukapata maradhi kama ya kisukari, sijui dawa zake ziko juu, utajizuilia kula vyakula vingi, yaani unakuwa hauna amani tena, yaani hauishi kwa uhuru, si ndio? Kwa hiyo bado una nafasi ya kuishi kwa uhuru, basi kula vizuri uweze kuimarisha afya yako. Nadhani tumeelewana, si eti? Kwa hiyo ushauri wangu mimi wa leo, nimewashauri kwamba tupunguze matumizi ya vyakula vya wanga, si ndio? Lakini pia tule tunaposikia njaa, si ndio? Tusile ovyo ovyo, tule kwa mpangilio na tujitahidi kula chakula bora ili kuimarisha na kuboresha afya zetu na kujikinga na maradhi ambayo yanasababishwa na lishe. Asanteni, naomba kuwasilisha. Karibuni kwa michango na maswali. Tuna dakika 5 tu.